Mhandisi Nestori Nanguka, kaimu meneja mkoa wa Shinyanga. Ujenzi wetu ambao ulianza mwaka 2013 kwa utekelezaji wa fedha za ruzuku kutoka Wizara ya Ujenzi, mpaka sasa tumefikia asilimia 85 ya utekelezaji wa mradi wetu. Tunashukuru fedha tumepata kutoka serikali kuu, ambako mpaka sasa hivi tunaendelea na kazi kama unavyoona maendeleo ya mradi wetu. Kwa jengo kubwa limeshakamilika kwa asilimia 98, ambako kuna snagi ndogo ndogo ambazo tunaendelea kuzimalizia. Lakini pia tuna ujenzi wa jengo la servant quarter ambayo nyuma ya jengo kubwa, ambayo nayo imefikia asilimia 70 ya utekelezaji. Tuna ujenzi wa kibanda cha mlinzi ambacho nacho imefikia asilimia 80 ya utekelezaji. Lakini pia tuna ujenzi wa kazi za nje landscaping ambazo mpaka sasa hivi imefikia asilimia 40 ya utekelezaji. Kwa malengo yetu katika utekelezaji wa mradi huu, tunategemea mwisho wa mwezi huu tuwe tumekabidhi, kwa maana ya kuruhusu sasa mpangaji, kwa maana ya Mheshimiwa Jaji aweze kuingia. Changamoto ambazo tulikuwa tumekutana nazo kubwa ilikuwa tu upandaji wa material, gharama ambazo hizo pia zilisababisha mradi wetu kupanda kutoka kwenye ile bajeti ya awali ambayo tulikuwa tume-estimate mpaka kufikia hatua fulani ambayo ilikuwa nje ya bajeti husika. Karibu sana mkoa wa Shinyanga, karibu kuona mradi wa Mheshimiwa Jaji.
Tembelea nyumba ya jaji mkoa wa Shinyanga. Jengo liko mwishoni na Mheshimiwa Jaji naambiwa kwamba anahitaji kuhamia haraka inavyowezekana. Sasa kwa jinsi nilivyoona jengo, nataka tu nitoe maagizo kwa meneja wa mkoa wa Shinyanga kwamba ndani ya mwezi huu, yani kuanzia sasa ndani ya mwezi mmoja jengo liwe limekamilika na Mheshimiwa Jaji ahamie kwenye hilo jengo. Majengo yamechukua muda mrefu kwa sababu yanajengwa kwa ruzuku, lakini kwa hatua tulio nayo, kwa sababu kila kitu kipo, swala ni namna ya kusimamia, basi tuhakikishe kwamba ndani ya mwezi mmoja kuanzia sasa jengo lile linakamilika na Mheshimiwa Jaji anaingia, na nipate taarifa kuanzia sasa baada ya wiki tatu, kwamba hii agizo nililotoa litatekelezwa. Hili nadhani litakuwa halina mjadala, tufanye hivyo. Nadhani hilo halina mjadala. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, niwashukuru sana.